Wanawake wenzangu, tuna rais mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan. Hiyo inatuashiria nini? Yaani wenzetu wazungu wanasema this is a women pace. Wale wazungu, this is a women pace. Wanawake sisi, huu ni wakati wetu wa kuonyesha kwamba tukipewa madaraka tunayaweza. Na hii imethibitika kwa sababu hata kiongozi mkuu wa nchi ni mwanamama. Baba Askofu hapo amesema na akaomba radhi kwamba jamani, hata nafasi tu ya mtunza hazina, si mmesikia wenyewe, ni Baba Askofu amesema, sio mimi. Hata ukimpa mwanamke nafasi ya utunza hazina inakuwa ya uaminifu zaidi. Kweli si kweli? Simemsikia hapa Baba Askofu Mdolo amesema mwanamke ukimpa madaraka, lakini mwanamke pia mwenye hofu ya Mungu, mwenye hofu ya nini? Mwenye jicho la ziada, mwenye jicho la rohoni, mambo yatakwenda vizuri sana. Kwa maana hiyo, rais wetu wa nchi ni mwanamke na sisi ni wanawake, tufunge vibwebwe, tumuinue mbele za Bwana, tumuinue mbele za Mungu, tumuinue mbele za Jehova. Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni jukumu letu wanawake, wanawake waombolezaji, wanawake waombolezao ambao machozi yetu ni moto, tukidhamiria nchi itapona, familia zitapona, watoto watapona, waume zetu watapona, ndoa zetu zitapona. Machozi yetu ni moto. Tushikamane wakina mama, tupendane kwa dhati. Mwanamke mwenzetu ni kiongozi mkuu wa nchi, tumuombe, tuiombee serikali yake, wasaidizi wake, watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta. Sote sisi ni binadamu wenye mwili na nyama, hakuna mkamilifu chini ya jua na mbingu. Tuchukuliane. Na ndio maana wanawake tunaambiwa tuna macho ya ziada kama Baba Askofu alivyosema.